Nzuri kwa sababu tayari kitu ambacho unakisapoti na ni kizuri, yani lazima kiendelee kujitangaza chenyewe. Kitu kikiwa original, kikiwa kizuri, lazima kijisapoti chenyewe. Ukisapoti unaweza kutumia nguvu nyingi sana. Ukatumia radio, ukatumia Instagram, ukatumia TV, ukatumia blogs, chochote. Lakini kama sio kizuri hakiwezi kuendelea. Yes. Kwa hiyo kitu kizuri kinajisapoti chenyewe, kinajitangaza chenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba Nacharo inatoa vitu vizuri, vitu original, ndio maana inaendelea kukua.
Okay.
Ukaona kampuni ina duka moja, ikaja duka la pili, ikaja duka la tatu, tayari yenyewe inajisapoti yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo naamini duka langu ambalo nalisimamia kama balozi, hata kama sio balozi, nitaendelea kusapoti kwa sababu tayari nimeshaonja products zao. Lakini pia kabla wengine hawajafaidi, mimi nimefaidi. Nimenunua package ya mume wangu, nimenunua vest, nimenunua boxer nyeupe na nyeusi kwa ajili ya mume wangu, ni zawadi. Kwa hiyo amezifurahia na ameziongelea, na tayari mnajua mume wangu ni mzee wa China, anajua kila kitu, anajua quality ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu.
Okay.
Kama amesupport na ameivaa na ameipokea, basi ujue kama ni quality nzuri. Kwa hiyo naendelea kusupport Nacharo, lakini pia naiamini kwa sababu inaendelea kutoa vitu vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Wolper, hapa kuna product za aina tofauti tofauti. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa na sintofahamu kidogo pia kwa watu kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vigodoro. Tunaomba kusikia kutoka kwa Wolper, labda huu ni moja kati ya mfano ambao mimi nimeutolea. Tunataka kusikia kutoka kwako. Wewe umekuwa ni muumini wa vitu gani sana sana kwa Nacharo hapa? Vigodoro, mikanda ama ni nini sana sana?
Kabla ya kigodoro niongelee mkanda. Mimi unajua nimezaa watoto wawili. Double double. My friend, ukizaa double double sio mchezo, sio story tu unaisikiliza Instagram unaisoma kwenye kitabu. Yaani ni story ambayo iko real, in reality. Unawaza pa kuponea wapi? Yaani pa kuponea kwenye tumbo lako ulidhibiti na kwenye ngozi yako uidhibiti. Kwanza ngozi inaharibika, tumbo linaharibika. Nimepata kudhibiti tumbo langu kwa Nacharo, nimepata kudhibiti ngozi yangu kwangu, kwa sababu mimi nauza product nzuri za wajawazito, za wanyonyeshaji na pia watu ambao wameharibika na ngozi. Kwa hiyo Nacharo imenisaidia sana kwa belt na lifti ambayo ni skin tight, ni tight fupi ambayo ina lift up tumbo. Hata mimi hapa kwenye nguo yangu nimevaa.
Okay.
Okay.
Sawa.
Yes, kwenye nguo yangu nimevaa. Yaani ni tight ambazo zinakubana tumbo, zinakustiri. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana Nacharo kwa ajili ya support ya tight ambazo zina tap tumbo kwa mjamzito, mama mwenyewe, I mean, mama mzazi ambaye yuko ndani anaona kwamba jamani, mimi nimeshazaa, mimi na mtoto, naenda kliniki, mtumbo huo.
Okay.
Kuna tight my friend, hazikuumizi kifua, hazikuumizi nyonga wala tumbo, unazifunga tu kawaida, unakuwa comfortable. Ziko tight hizo. Akija mwambie aseme tight za Wolper, kwa sababu mimi nilizitaja kabisa kwamba hizi ni tight za Wolper kwa sababu zimeni save.
Okay.
Navaa nguo naona kabisa niko comfortable na hizo tight. Yeah.
Sawa Wolper, katika kitu ambacho umeviongea, vitu ambavyo umezungumza pale nje, ulizungumzia kwamba mimi nilikuwa nataka masuala yangu, tumbo langu likae sawa kwa sababu nimetoka mambo uzazi. Mimi sifagilii masuala ya vigodoro vya nyuma nini kuongeza na nili fulani. Ulisema kwa upande wako, yani sio kitu ambacho favorite yako, yani
Kigodoro kiukweli nilikuwa sikifagilii. Kiukweli kabisa.
kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa naona kama mzigo. Ila nilipomuona Masha kapiga kitu, nikasema we Masha, nikamuuliza, unajua Masha mkwe wangu kaolewa kwetu.
Okay.
Kama yeye anakana nikwambie tu.
Kaolewa kwenu kivipi?
Ameolewa na nani?
Mimi mdogo wangu kabisa yuko na Masha.
Anaitwa nani?
Nikamwambia Dangote mdogo, yani amefanya sana Diamond.
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia Masha, huyu ni wewe au ni nani? Akanambia mkwe. Kigodoro hicho. Kigodoro gani hicho? Kigodoro cha kwa Nacharo. Wewe nenda tu ongea kigodoro cha Masha. Kweli nikamwangalia ile picha unaiona kama editing, ile sio editing ya kamera, sio editing ya kitu chochote, ile ni kigodoro cha Nacharo.
Wanasema kwamba hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa sababu Mtu anaweza kuchukua mwanaume akakubali labda amekutana nini.
Unamwambia tu mume wako, bwana baby.
Sasa mfano sio mme wako sasa. Tunazungumzia ile Wolper.
Umwambie tu.
Mmekutana mtu kwenye Mission Town za.
We umwambie tu Mission Town baby, unapiga hivi namna hii, unamwambia baby jambo hilo. Unasikia hicho kitu kilivyolia? Anakwambia hey baby, nini niko? Naambia na Charo baby. Shingapi? Unaambia 60,000. Kwanza kabla ya yote anakuja kukununulia cha kubadilisha. Kwa sababu sikakuona mambo yamekaa sawa. Vitu kama umeenda Uturuki. Wewe uache kumnunulia Uturuki ni milioni 4, milioni 10, milioni 6.
Natuongopea, natuongopea.
Au unashinda kumnunulia mke wako kitu cha 60,000.
Natuongopea sema.
Na Charo 60,000, upande ndege, uhangaike, upate majipu, utolewe nini, utashindwa kuenda kwa Nacharo uende Uturuki na wapi uko? Utaenda kwa Nacharo, utaachana na Uturuki, utaachana na India. Kwa kweli wanawake waliojitoa mwanga wakaja kwa Nacharo wakaacha kwenda Uturuki na wasupport.
Wolper, lakini tuliwahi kufanya interview na Gigi, akanazungumzia kuhusiana na issue ya vigodoro. Alizungumzia kuhusiana na hali ya hewa. Dar es Salaam tunafahamu ni moja kati ya sehemu ambazo pia mara nyingi huwa kuna joto sana. Akadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina joto sana ni kigodoro. Hali ya hewa ikoje? Labda pengine labda unaweza ukashare na sisi experience kwa wadada wenzako.
Hajavaa cha Nacharo. Kiko comfortable. Rafiki yangu, wewe ukinikuta nimevaa nguo yangu ile ya mbano, ni zoom, utaumia. Unasema huyu nani? Huyu wewe pako huyu mama pia, utashangaa. Yaani hajavaa cha Nacharo.
Kula chuma hicho.
Akina joto, yani kama kimepigwa AC, usijui mchawi huyu mama. Kigodoro cha Nacharo. Ah, hatari jamani. Kiukweli. Hata kama nisingekuwa ambassador ningeongea. OG kabisa, kina joto, akina ukurutu, akina mbano, hatari.
Sema Wolper umetumia juhudi gani? Tukimwangalia Wolper mwanzoni umekuja kupata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, lakini haujapata mabadiliko makubwa ya kimwili kama vile ambavyo wengi huwa inawafanya uzao. Unapotoka kwenye uzazi unakuwa wanene sana, labda umepiga double double pa, pa, pa. Lakini bado mwili wa Wolper na alivyokuwa hapo awali akiwa hana mtoto that's not the same. Labda sidhani kama kuna tofauti kubwa, labda vingine vya ndani ambavyo watu hawawezi kuviona.
Hiyo kiukweli nawashukuru na nawasapoti wanaume wote ambao hawawapi wanawake zao stress. Mdogo wangu, mwanaume anayempa stress mwanamke aliyeingia leba atalaaniwa. Kwa sababu ukiingia leba kuna mawili. Kuna moja, unazeeka, unanawiri. Mwanaume wako ndo atakaye kufanya uzeeke au unawiri. Wallahi nakwambia. Ukiona mwanaume anakustress wewe unaenda kuzeeka. Mimi binafsi nikiwa na stress na nenepa. Nitumie majani, mimi nauza majani ya kukonda. Nitumie majani, nitumie nini? Ukiwa na stress unanenepa. Kwa hiyo wanaume mliozaliwa, mliobarikiwa watoto, wapendeni wanawake zenu. Waheshimuni wake walioingia leba kwa uchungu, aidha ni kwa uchungu au ni kwa operation. Waheshimuni wanawake waliowazalia, kwa sababu tayari una ile frustrated. Tayari kuna mwanamke tu ameshazaa wanawake wake wanne huko, amekuwa kama mama anakuambia, he, umezaa wa kwanza huyo eh? Nakusubiri wa pili. Na hajaona unanenepa, hujakonda, uje hujaharibika. Nakusubiri, utachunda wewe utazeeka. No. Kuzaa sio kuzeeka. Yaani kuzeeka ni wewe mwenyewe kujitakia na mwanaume wako kukustress. Hakuna mwanamke anayestressika aliyependwa na kuheshimiwa na kutunzwa na mwanaume wake.
Okay.
Kwa hiyo wanaume wote tunzeni wanawake zenu, heshimuni wanawake zenu hata kama mnawachiti. Kuna visikonkudo mwenzangu vinatoka. Vipya vimenyoka, vimenyorodoka hivi vya moto. Ukiangalia mwanaume kweli baba pia atakosa. Unatetemeka. Lakini baba pia anafinyali hivi, hakikaa gizani anaviita. Utafanyaje sasa?
Ukikuta kwenye
Vimenyorodoka, vimenyooka, baba pia akikaa gizani anaviita, utafanyaje?
wewe unafanya
Uoni? Kikubwa usione bwana.
ulishe kuona?
Inahusiana, mimi sijawahi kusema ukweli.
Hujawahi. Na ikitokea ukaona
Yule kijana nikitokea nikaona nimeshazaa watoto wawili, nitaenda wapi ndugu yangu Jarajo? Nitaenda wapi? Nitaenda wapi?
hamna namna.
Hamna namna. Nitakufanya baba eh.
Unaniheshimu, niheshimu eh. Lakini mwanaume asiye kuheshimu kwa mchepuko sio mwanaume.
Okay.
Kwa sababu nikwambie tu, mchepuko ana nguvu kwa sababu gani? Yule ana njaa, afanyi kazi, ana watoto, ana lolote, ajazaje ingia leba juu chungu, ataacha kuwa busy na mwanaume? Ye kazi yake ni kuwaza tu mwanaume anafanya nini, ananawiri vipi, anapenda vipi, anampa vipi mauno. Lakini wewe mwanamke unawaza ndani mtoto wako, unawaza uwajengee wakae ndani, wewe uende ukatafute hela. Huwezi kuwaza sana, yani kuna nafasi ya mwanaume unaipa.
Okay.
Unampa mwanaume nafasi yake, unawapa watoto nafasi yake, nafasi ya kutafuta hela. Of course wanawake jamani, tuna kazi mno. Yaani tuna kazi kubwa sana ya kugawa majukumu. Jukumu la mume, jukumu la watoto, jukumu la kutafuta. Lakini yule anayesubiri mume wako ampe hela, na hakuna mwanaume mtamu kama mume wa mtu.
Kweli eh?
Nikupe tu.
Ulishapitia
Mimi sijui, nakupa tu. Yaani mwanaume wa mtu, mume wa mtu ni mtamu balaa.
Wewe umejuaje?
Kwa sababu stress anazozipata ndani, either mwanamke akashajiona kama yeye ndio mke, yeye ndio kila kitu, anampa stress yule mwanaume. Yule mwanaume ndani nje anapetiwa, atashindwa kutoka? Atatoka. Kwa hiyo wanawake wana nafasi kubwa sana wa nje.
Okay.
Lakini niwaambie tu, mwanamke wa nje utampa kila kitu mwanaume wa ndani, ila mke wake ni mke wake.
Sawa. Juzi kati tuliona clip ya Mwijaku alionekana yuko na shoga yako Wema Sepetu. Wema Sepetu akadai kwamba sasa hivi yeye ameachana na masuala ya pombe na nini na ana mwaka mzima. Ulichukuliaje baada ya kukutana na ile clip? Labda kuna namna ambavyo wewe mnashauriana kwamba bana pombe sio nzuri na nini, na tuliwahi kusikia hata wewe kipindi cha nyuma uliwahi kudai kwamba sasa hivi swala la pombe kama umeamua kulipotezea.
Mi naweza nikanywa chochote kitu nikiwa nimetoka, lakini naogopa labda whisky au vitu vingine ambavyo vinaweza kunichukua vikabadilisha akili yangu. Kwa hiyo mara nyingi, mara mbili, mara tatu nafikiri Wema ashanialika kwenye nyumba yake, tumeshatoka, sijamuona kinywa pombe kali. Kwa hiyo inawezekana kaona kwamba kile kitu sio kizuri na ameamua kuconcentrate kwenye maisha yake, kwenye mahusiano yake. Kwa kweli kama amefanya hivyo namsupport sana, kwa sababu Whozu ni mdogo wangu, ni shemeji yangu, ni rafiki yangu, ni msanii wangu pia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo na Wema ni rafiki yangu mno, tunachati kila siku, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo kama ameamua kufanya kitu kama hicho, I respect na namsupport sana.
Okay. Sawa. Na tuliona pia kama kuna clips ambazo pia zilikuwa zinakuonyesha kwamba mko na Kajala. Ni vile ambavyo pia baada ya kuibuka maneno maneno kwamba bana watu wana maelewano mazuri, ukaamua kuwaonyesha kwamba wabongo bana sisi tuko sawa na nini.
Kiukweli kuna muda sometimes, kwa muda niliofikia na kwa umri niliofikia, kuna muda nawazaga na naomba nasema Mungu angekuwa anatoa majibu ya hapo kwa hapo kwamba asubuhi saa 12 ukiamka, ile saa 6 ya usiku iwe ndo saa 12 ya jioni, ningeiomba hiyo nafasi, kwa sababu naona kwamba saa 12 mpaka saa 12 ni muda mdogo sana wa mimi kufanya mambo yangu na kuyamaliza. Kwa hiyo mara chache sana, either ni 1 hour au ni nusu saa, naipata kuingia mitandaoni kukagua vitu vya umbea na vitu vizuri na vitu vilivyonisupport na vilivyonichamba. So kama kuna nafasi ambayo naweza kuipata na kusapoti na kuweza kumwambia mtu, kumshauri kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, ningefurahi sana, kwa sababu maisha ya leo, msichana kama unajitambua, ukishafikisha miaka 25 you're done.
Okay.
Yaani ukishafikisha miaka 25, mimi ingerudishwa miaka nyuma, miaka 25 mimi ningekuwa na watoto wawili.
Kwa nini sasa hivi una umri gani?
Miaka 28 ningekuwa na watoto wanne, ningekuwa nimeshamaliza. Miaka 30 sasa ndo ningeanza kutafuta maisha.
Yeah.
Wewe una umri gani sasa?
Muulize baba pia najua.
Wolper, kuna kipindi ambacho tulikuona ulikuwa unamsupport Ruby, hatukufahamu ilikuwa ni record label ama ilikuwa ni nini. Baadaye tumeona sasa hivi imekuwa ni kimya. Tuambie ilikuwaje ghafla sasa hivi tumeona kimya tena? Wewe na Ruby kipi ambacho kilikuwa kinaendelea?
Yaani akitoa Ruby nyimbo mpya, wa kwanza atanitumia mimi. Kwa sababu mimi yule ni msanii wangu, napenda kazi zake, na enjoy kazi zake, tunapenda, yani tunapenda kazi zake. Sisi tunaipenda kazi yake. Sisi wasanii wa Bongo Movie wengi wetu tunapenda kazi yake. Sisi yule ni msanii wetu. Ruby anajua wewe.
Fundi.
Ruby ni fundi. Mama mdogo wake pia. Au wewe. Anajua sana.
Ilikuwa ni mkataba au ilikuwaje?
Sio mkataba, yule ni msanii anayejua. Ndio maana mimi kuna watu mastaa wakubwa wanasupport kazi zangu, unajua kwa sababu gani najua? Yeah.
Kuna watu ambao labda waliona kama like auntie ni msanii mwenzako wa Bongo Movie, labda kwa sababu tunafahamu hawako na maelewano mazuri kama vile ambavyo inatajwa, au ukiona labda nitamkosea labda rafiki yangu kwa upande mwingine, labda ukichukulia hivyo labda,
Hapana, sijawahi kuichukulia kwa sababu huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu. Alafu pia licha ya rafiki yule mimi na support nyimbo zake katika wasanii wa kike. Ruby, she's my only one. Rafiki na ni shabiki. Mimi ni shabiki namba 1 kabisa. Toka yuko nakusa mimi namba nyimbo zao nilikuwa nazisupport sana.
lakini auntie na Wolper wako sawa.
Tuko sawa.
Okay.
Kabisa tuko sawa. Yeah, na tuna plan ya big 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 ish. Sisi kama sisi tunafanya kazi. Jamani, sisi tunakufa, tunazaliwa, tunaishi, tunakufa. Kama kuna mtu yoyote anawaza kuwa na beef na mtu, namuomba. Mimi kama Jacqueline Wolper, mimi kama msanii wenu, mimi kama inspiration, na wasi, acheni beef. Acheni maisha ya kutafuta beef. Mtu akikuletea beef mkatae. Usimpe nafasi ya mtu kuwa beef na wewe kwa sababu tayari unajitengenezea chuki, unajiondolea baraka ambazo Mungu anaweza kukujalia, kukupa vitu vingi zaidi. Yeah, ukisamee, ukiachana na bifu tayari vitu vyote unavicancel. Kwa hiyo tuachane na bifu, tuachane na magombano na kila kitu. Support, ishi, samee, mimi nasamee kiukweli. Na always nawaambia kila kitu. Kila siku nawaambia, nyie waandishi mniboe, mnikere, lakini nyie ni wa kwetu. Sisi ni wa kwenu nyie. Tunasapotiana, we support each other. Hata kama mtulipi, hatuwalipi, we support each other. Nyie mnatafuta, ni vijana mnaotafuta, na sisi pia ni watu ambao tu ni ma-influencer, ni mastar, tunasapotiana. Kiukweli nawapenda sana, nawasupport sana, na kitu chochote waandishi mtakachokuwa nacho, tell me, I'll support you guys. Nawapenda mno.
Asante sana.
Thank you.